Clarifications. Naona siku hizi umekuwa mtu mzima kabisa, yani vitu kutoka uliacha yani. Niambie. Si huko baba ni kwao huko wanaongea kizungu. Ati umechoka kuongea kizungu? Si uko uzunguni huko baba. Mpaka watoto. Ni kwao huko. Si ni kwao huko na umeenda uzunguni. Afaa huo mdomo ulegeze huo. Yani jifanye kama ongea na pua yani. Hivyo. Niambie waingia lini? Ha? Oh, mida ya jioni saa 10 hivi. Saa 10:30, okay. Sawa, nitakuja nikuchukue mtoto, usio na wasiwasi. Haina haja uitishe taxi. Nitakuja na gari yangu, usio na wasiwasi kabisa. Nimeweka matayarisho kabambe yani. Nitakuja kuchukua airport hapo. Basi ukija njoo na mazawadi bana, usije peke yako bana Mutua. Maana Magongo City nzima hapa inakusubiri wewe yani. Au sio? Haujaacha mambo yako yani wewe. Sawa sawa, tutakusubiri tu kumutua. Sawa sawa, fanya bidii basi. Alright. Nasikia mpaka alright waitoa kingoso yani. Sure mzee. Poa, baadaye.
Nimesema sitaki. Sitaki kabisa. Nini? Hivi mwanamume ana akili kweli huyu? Yaani amekaa akafikiria. Akaona mimi anifungulie biashara ya kuuza mahamri. Tena isitoshe niambia niuze mahamri na mbaazi. Mkweli nataka biashara lakini sitaki biashara ya kuuza mahamri mimi. Mimi nikae kichomeka. Tena kupaka krimu nitaipata sanga? Hey. Sijafanya biashara hizo mimi. Nitafanya biashara za botiki ama nitafanya biashara za kupika mahamri? Mimi nataka biashara za kufanya za faida hapo kwa hapo. Faida za shilingi mbili mbili mpaka sanga. Hey. Mwanaume atayonchekesha sana. Yaani ankaa akanifikiria, akaniangalia katika dira yake akaona mimi naweza kufanya biashara ya kupika vyakula. Hapa kula huna hasara juu.
Kuna watu wana roho. Tena yule si kijana mdogo. Si mubali simu sijui 6,000 ikufanya utoe uhai wako bure.
Lakini unajua pia yule mwenyewe naye amfanyia makosa.
Nafanya nini?
Kwani usingesema mapema?
Kwateza na waizi. Wale waizi huwa wankaa kama vile kuna kitu walishwa wale. Si bure ile.
Lakini hata kama jaribu kujielezea basi.
Kama kuna labda watauna njaa, ambia mtu akupe kula, lakini wamuibia. Na Magongo City yenyewe hii watu wana njaa, wanawataka wao waizi kama leo.
Lakini kile kitendo ni cha unyama.
Haya jamani, alafu mimi namsikitikia. Yaani afadhali alisema. Huu Mutua pia afadhali vile alisafiri, maana angekuwa hapa angeshikwa yeye akaambiwa ndio mwizi, maana yule damu mbaya kama nini yule.
Hapo hapo. Na kila mtaa mzima wajulikana yeye ndo mkorofi.
Ehe, yeye na yule swaiba yule Karisi.
Tungempoteza basi leo.
Hata afadhali tushajua kuwa kuna wezi wapya. Jamani. Vidole nya hapo hapo. Kichwa nakwambia kimpasuliwa hapa damu itapaka.
Hebu tuyaache bana. Utanifanya mimi mwenzako leo nishindwe kula.
We. Sasa wakushindwa kula, mimi mwenyewe naogopa, natamani mume wangu leo aje nyumbani.
Hebu twende zetu, maana kitu kitendo kilichotokea leo.
Sijawahi iona mwizi akiuliwa vile.
Karibu.
Asante. Sasa vipi Naboth nimemkuta kweli?
Nabota yuko.
Oh, sasa kwetu nimekuja kumtaarifu kwamba Mutua anaingia leo na ndege saa 10.
Mutua.
Mutua anaingia leo jioni.
Mutua waingia leo jioni.
Leo amenipigia simu kwamba Haji, mimi nafika by saa 10 nitakuwa ashaingia.
Hey, yaani Mutua yuwaja.
Kabisa.
Atakuwa kuja na mazuri gani?
Yeah.
Matablet, malaptops.
Kabisa. Kabisa kila kitu yani.
Hey. Yaani Mutua yuwaja kikweli.
Anakuja nakwambia. That is why nimekuja kualika kwamba kuna surprising welcome for him pale nyumbani. At least aone watu wa Magongo wako pale as a surprising for him yani.
Kweli. Lazima tumuonyeshe upendo pia.
Yeah. Sasa kama nabo utakuja yes, utafika tu utamwakilisha.
Mimi lazima mfike, kutakuwa kuna vyakula.
Hata usiseme pale nimearrange a buffet yani ya maana. Kula kumwaga yani.
Yaani umeweka mpaka mashefu.
Kila kitu.
Yaani mimi yani nina raha kweli kweli.
Kula kumwaga.
Kabisa kabisa mfanya dua.
Uko na mfuko? Ama hotpot?
Sina hizo.
Basi kuna pale kuna kula na kumwaga.
Jambo zuri.
Sasa mimi acha mimi niende, kuna kidogo kidogo pale nikawalike walike. At least unajua shughuli ni watu.
Kweli?
Sawa.
Haya sawa.
Acha mimi niende, tutaonana inshallah.
Amin.
Sawa.
Yaani Mutua yuwaja. Yaani sijui hata nasikiaje.
Kwa heri.
Haya. Yaani hapa Mutua akija nitahakikisha hizo laptops zangu. Mimi sasa nitafungua cyber. Yaani hata sitaki mambo mimi, nafungua tu cyber peke yake. Yenyewe naeka watu hapo wenyewe wakicheza cheza na makompyuta, vipesa pesa vaingia.
Hey, sijaonapo yani. Na kwamba kuna watu na roho zao. Yaani mwanamume mkaidi, mwanamume ana roho ngumu vile apigwa, lakini ankwenda nyamaza kimya. Yaani mimi hata nilikuwa namuonea huruma. Jamani. Wale hawa hizi kuna mahali walikwenda. Kuna mahali kabisa walienda, si bure. Yaani kwa sababu ya simu tu, simu tu ikutoe uhai wako. Jamani hawa vijana. Ingekuwa si wale polisi, yule mwanamume angeuliwa pale pale. Manake vijana wa Magongo City na watu wa Magongo City walikuwa wamekasirika. Na pia si kelele zangu, najitetea mimi pia. Kama pia si kelele zangu yule mwanamume angeuliwa. Maana mimi nilikuwa napiga kelele nalia, mwacheni jamani, kama vile namjua. Afadhali naona mtasa ushaanza changamka changamka. Waizi wapatikana, wasutaji nao pia wapatikana. Jamani Magongo City ino. Na wewe mbona hajakaa kijini jini hivi?
Yaani dada nakusikia kutoka huko huko dukani huko unavozungumza peke yako ukicheka. Ushiko na nini, mbona unajizungumzisha peke yako?
Wafurahisha sana wewe. Hivi hujasikia ile janga lililotokea hapa Magongo City?
Janga lipi hilo?
Kuna mwizi Swaiba anshikwa pale Mwembeni pale.
Mwembeni hapa hapa, Mwembeni huu ambaye naujua mimi.
Mwizi nakwambia. Tena mwizi huyo ni mkandia huyo. Mwizi ana roho ngumu kama nini?
Kama jiwe.
Apigwa nyama za zi. Tena sema simu iko wapi zi, na kwamba vile asingiziwa. Wale wakaona si ajitia jeuri huyu. Akanyoshwa vidole hivi. Akatiwa chuma cha vidole.
Mpaka vikavunjika vunjika vote.
Sikuvunjika tu mwenzangu, vilivurujika uji. Bwana simu alisema iwapi? Ati sijui simu iko na nani, iko na nani.
Yaani
Tena hao wenzake wenye majina mabovu mabovu.
hey, dada.
Wezi wajuana kuchaguana, maana jina bovu sijailisikia hapo hilo jina.
Sura zao zafanana na jina lao.
Ndo hapa mwenzangu ulikuwa na tafakari.
Haya basi alionileta mengine.
Una nini na?
Mimi ninakuja hapa dada kwa sababu ya huyu mume wako.
Mume wako ana nini?
Majanga.
Usikie bwana.
Naam shemeji.
Nimekutumia pesa hapo. Angalia vizuri.
Sije, unajua kasimu kangu kakuchungulia shemeji.
Wewe angalia, nimekutumia pesa hapo. Tafuta, nataka kuku watano.
Ehe.
Unasikia? Kuku watano na mbuzi mbili.
Kuku watano na mbuzi mbili.
Wale wako vizuri yani wenye health.
Sasa shemeji 5,000 kuku watano na mbuzi mbili kweli?
Angalia vizuri ni 10,000 hizo nayo.
Ah, basi labda umezituma tano tano. Mimi naona tano hapa.
Angalia vizuri bana.
Tano ya kwanza, tano ya pili.
10,000 hizo sawa?
Ni sawa shemeji.
Nataka mbuzi hapo na kuku wangapi?
Watatu.
Kuku watano.
Watano.
Sasa mtu leo yuingia leo.
Mtu leo kwani?
Mtu yuingia leo nakwambia. Una habari?
Sasa hujaniambia shemeji, na mimi simu yangu ndio hii, nitaongea naye vipi mimi?
Ewe. Basi mimi nafikiri mwawasiliana.
Sijawasiliana naye tangu watoke mtu.
Basi nakwambia mtu yuingia leo. Na mimi nataka nimsurprise.
Kwa hiyo mbuzi, kuku, shughuli ni yake.
Nakwambia kule kuchemsha, huku kuchoma, kule Mwanaelewa?
Kula.
Yaani buffet ya nguvu yani hapa.
Nakuelewa shemeji.
Kula kumwaga.
Yaani shemeji umekuja na idea nyingine nzuri sana.
Hivi hapo nikitoka hapa hivi nataka niende door to door hapa, at least niwaandikie majirani hapa. Tuje tumlaki mtu.
Sasa hilo pia mimi nitakusaidia shemeji.
Au sio?
Nitakusaidia.
Akija hapa surprise yani.
Yaani yeye ndo yeye.
Mwanaelewa?
Ni sawa shemeji.
Unajua mtu wa watu bana.
Mutua ni mpenzi wa watu.
Unaona hapo umeongea vizuri sasa.
Nalifahamu hilo shemeji.
Sasa wewe fanya bidii.
Ni sawa basi shemeji, mimi hapa sitakuangusha.
Usiwe na wasiwasi.
Au mbuzi mimi nitawatafuta, au kuku mimi nitawatafuta.
Alafu shughuli nakuachia wewe.
Nipange kila kitu.
Kama nkuchinjwa, kama utafanya nini, kama utasokonyoa wewe, bora tu wawe wako sawa.
Ya kusokonyoa shemeji si Kiislamu hiyo.
Ndio nilikuwa nakwambia tu, wewe mwenyewe ndio utajua venye utafanya.
Ni sawa, mimi kazi yao niachie mimi.
Sawa sawa basi. Okay.
Sawa, mimi nitawatafuta na ukija kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa, usiwe na wasiwasi.
Ni sawa basi shemeji.
Baridi.
Wacha mimi nikuache nishughulikie maneno.
Okay, poa. Wacha pia kidogo kidogo nitatoka hivi nienda nikashughulika shughuli nyingine pia.
Sawa. Sawa shemeji.
Okay, sawa.
Haya majanga gani?
Yaani nina majanga dada. Sijui mume wangu amekaa akaniona katika angle gani. Yaani katika dira yake yeye, sijui mimi ameniona vipi.
Unajua mimi sikuelewi.
Yaani ankaa kaniangalia sema mimi mfanye biashara ya kuuza mahamri. Mimi nakaa mtu wa kuuza mahamri mimi.
Sasa biashara ya kuuza mahamri ina kasoro gani?
Inayo.
Kasoro gani?
Inayo kasoro, mimi nataka mapeni ya hapa kwa hapa. Sasa ile ku vipi pesa sijui shilingi 2 ndio faida ya kazi gani?
Wataka mapeni ya haraka? Swaiba naambie kama wataka kuingia Illuminati. Na kama wataka kuingia Illuminati mimi na wewe Swaiba kuisha, maanake huwa ambua mtu wako wa karibu. Swaiba sitaki mwenzangu.
Sasa alokuambia ni mtu wangu wa karibu ni nani?
Wakisha wale wa karibu wako si waja huku kwa sababu mimi Swaiba yako. Tena mbasi Swaiba, afadhali hizo shilingi mbili mbili kuliko za haraka ambazo usijui zatokea wapi.
Sasa wewe umfikiria huko huko tukaona mimi nitakwenda Illuminati.
Wataka kazi gani ambayo ya kuingiza pesa haraka haraka?
Mimi nitaka boutique. Yaani mfunguliwe boutique ya maana. Nacheza na makompyuta tu pale mimi mwenyewe. Kwa raha zangu.
Sasa boutique ya makompyuta mwenzangu.
Mtu akija akinunua mimi na key in pesa, sishiki pesa mkononi. Pesa zinaenda direct benki.
Oh, si mbaya pia waweza pata tenda kwa Kiota. Wakawa wanawavisha wale watu waigizaji wao vipindi vyao.
Kweli?
Si mbaya.
Sasa mbona wewe ulikuwa kwa sema ati mimi mfungue biashara ya mahamri?
Lakini wajua mimi mume wako mimi ninafikiri. Ndio nakwambia ukishaweka ile mahamri yako na mbaazi, mimi nitaweka chai. Ukiweka chai pale watu wakishanunua mahamri na mbaazi wajanunua chai kwao. Alafu wenyewe tena kibanda chetu tutaandika second wife.
Wasema kweli? Nyumba ndogo. Lazima utashika umiota watu.
Ai. Tunakwambia kutajanga.
Utajaa kidogo.
Nakwambia hakuna biashara mbaya siku hizi.
Kweli. Itabidi nikombe huo mtaji.
Mwajuma na Anita.
Ndio sisi wenyewe.
Naona mtulia.
Nyewe tunashukuru.
Leo ulegea mikono Greti.
Sasa hizi.
Legea wewe hujasikia mikono ilipokuwa migumu.
Lakini kwenda ilegeza hivi.
Sasa ninyi hamjaacha vituko kabisa wakazi wa Magongo City.
Tuwate lazima nakwambia mtaa huu tuuchangamshe.
Lazima uchangamke.
Ni sawa lakini.
Naona nyuma mwenyewe wenyewe mwapiga story tu hapa. Mbili tatu.
Tufanyeje mwenzangu, twajadiliana, ndio nilikuwa namuelezea kile kisanga kilichotokea pale katikati.
Yaani Anita hujui chenye chaendelea na mkazi wa Magongo City.
Hatana naye huyu ajifungia fungia hata nika utumbo.
Ah, natawa mwenzio.
Haya basi.
Karoleti afanya kazi.
Pakoko itaje karo.
Sawa basi tuacheni hayo. Mimi nilikuwa naambia Mutua arudi.
Ha?
Ehe.
Harudi lini?
Kuanzia sasa Mutua yuko njiani.
Yaani kuanzia leo.
Kuanzia sasa hivi hata si leo, kuanzia sasa hivi tayari Mutua yuko njiani.
Basi sikwambie, mimi habari nilikuwa ninazo.
Kwani namba alikuwa hana?
Wewe ulikuwa huna dada. Wewe mwenyewe umeambiwa sasa hivi ushtuka kama nini?
Mimi sijashtuka mwenzangu. Maanake mimi na Mutua twa chat Facebook.
Basi Facebook tu peke yake.
Yuanaambia mimi naitwa Idiana. Yuanaambia kuwa basi ngoja nikwambie, naletewa tablet mtoto wa kike. Naletewa washing machine. Mimi huyo. Anaambia pia niletea fridge nianze kuuza maji baridi.
Basi kwa taarifa yako, mimi habari ninazitoa kwa mwenye alompeleka huko.
Sasa habari zikitoka kwa mwenyewe na mwenyewe, yeye yuajuaje? Yule mwenye kuja ndo ambaye yuajua yuaja lini. Maanake aliniambia, jua mimi huwa saa ingine Mutua huwa simwamini muamini. Nikamwambia ngoja nitasikia kama kweli waja. Ndio maana naja Mwajuma wewe, naja. Namwambia njoo swaibangu.
Kwa hivyo akakuahidi hivyo vitu vyote.
Lakini nitasikia. Kanaambia yuaniletea mwenzangu.
Haya ni sawa basi jamani. Maana mtamiminia sifa hivi mpaka mwenyewe huko aliko adhurike.
Adhurike na nini mwenzangu yule, hamna lolote takalompata, la asidi lisimuone Mutua wetu.
Haya basi ni hivi.
Amin.
Kuna sherehe hapo kwa Bosshadj saa 10 leo hii ya Mutua sasa.
Ha? Party. Hey, welcome back.
Aha, hiyo hiyo.
Hai. Mume wangu usije. Leo lala huko huko, mimi ndo zangu patini.
Alafu na ni mkazi wa Magongo City.
Mwambia Mungu amemsikia Mungu afikiri nataka ngoma yule. Hata kama mwenzangu tuje tutie matwari mle pale.
Shakuwa ni ustadhi.
Matwari tuwachezaje sisi?
Na mimi namtilia dua aje kama sasa.
Sawa basi.
Manake unavojigamba hivi.
Asidi.
Asidini.
Tena nakwambia hiyo dua utaiomba sana, ni hapo tu vitu vyangu vikishaingia humu ndani wewe.
Na mimi nakwambia hivyo vitu naletewa mimi.
Jamani ngojeni niwaache, maana story zenu ni haziishi.
Usijali tuko hapo. Saa ngapi vile?
Saa 10.
Saa 10 Tu hapo mwenzangu.
Sawa.
Tena Swaiba tuvae madera yetu yale ya sare.
Madera gani? Mimi na yeye tuna dera la sare.
Ondoka.
Na kuruka.
Nda zako. Hey, nakwambia Mutua nataka mimi akija aje nione nilivyopendeza. Poa, niapeni mimi.
Sawa.
Naijaza hii naikoleza akija aiona mimi tu.
Kwa hiyo mbwembwe zote hizo za kumkaribisha Mutua zile.
Nakwambia Mutua Swaiba ngoja nione ninabadilika, ndo akipeana vitu peana vitu na haki.
Sawa, acha tumsubiri Mutua hapa leo.
Mimi hata sisemi mambo mengi. Mimi namsubiria tu hapa, najua akifika.
Mutua!
Mutua!
Mutua! Wewe mwenda wapi? Mwenda wapi? Mwenda. Mutua! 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 Mutua!
Nani nani wewe? Who are you?
Mutua mimi si
Who's this?
Karibu Mutua,
Mwajuma.
Who's this?
karibu Mutua, karibu.
Who's this? I don't want the intruder. This is intruder. This one.
Mimi si Mwajuma Mutua.
Get out. Get him out. Get him out.
Mutua msikize, ni mkazi wa
Get.
Mutua, Mutua, Mutua mimi.
Magongo City Mutua.
I don't know this person. I don't know this.
Mutua Mwajuma huyu.
Huyu ni Mwajuma.
Botan. Katandikako.
Hebu kaa kwanza Mutua, kaa kwanza Mutua.
Katandikako. Katandikako.
Kaa Mutua, kaa.
Katandikako.
Ah, thank you, sir.
Kanita. Katandikako. Acha katandikako wala kangome.
Aka ni kango aka. Ya Mungu, aka ni kango.
Asante. Kaa basi Mutua, kaa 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 hapa, kaa hapa, kaa.
Aka Mungu. Ai.
Kaa.
Yes. Yes. Who are you? Who are you? Hapo kuna mazambi mingi hapa. Kuna mazambi.
Mutua.
Yes.
Karibu sana.
Yes.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Huyu ni nani huyu?
Karibu sana Mutua.
Asante. Asante. Kama.
Mutua,
Yes.
Mutua.
zawadi ya Mwajuma ya.
Mwajuma ni nani? Mwajuma ni nani?
Lakini Mutua si vizuri. Sio ungetuletea tu zawadi zote.
Eh, Mwajuma.
Ai, mimi singii mtu kama huyu.
Mutua, mimi ni rafiki yako.
Ai, nilikuwa na mutani.
Alafu pia isitoshe yasema kwamba mlikuwa mwachati nyote.
Nilikuwa na mutania tika kaka kitu hapo utelekee. Utelekee hapo madoni ni nyingi hapa. Hapo madoni. Mazawadi. Ya Mungu. Mimi moja nimepata la buta buka.
Eh.
Hapo
Vituko vyao asilimia Mombasani
pesa hapo. Pesa
Siku ya